Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji popote ulipo duniani. Kama nilivyokuahidi na nilivyokujuza, ikiwa ni mida ya saa 11 takriban kamili usiku huu, tupo hapa uwanja wa ndege Terminal 3 na hivi sasa tumempokea mshiriki kutoka Kongo. Nitajaribu kuongea naye Kiswahili kwa sababu Congo Brazzaville sio Congo Kinshasa, Congo Brazzaville. Assalamu alaikum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Taarifu Swahili?
لا لا، أعرف العربية والفرنسية.
Ndugu yetu huyu anaongea Kiarabu na Kifaransa. Kwa kuwa na mimi Kifaransa najua neno moja, ngoja nijaribu. Bonjour.
Bonjour.
Comment?
Ça va bien.
Ça va bien, bien, bien. Nimeishia hapo. Naam, الآن أنت في تنزانيا لأجل المسابقة. هل كنت تعرف هذه المسابقة من قبل؟
نعم، أشاهد هذه المسابقة عبر الفيسبوك والتواصل الاجتماعي، وأعرف بعض الفائزين منها وهم أيضا أصدقائي. يعني مسابقة قيمة جدا.
Anasema yeye huu musabaka ameufuatilia kwenye YouTube, anaujua siku nyingi na hata baadhi ya washindi anawajua na wengine ni marafiki zake kwa sababu huu ni mtu wa Qur'an. Kaif tahisina an takuna min almutasabiqin?
هذا شرف لي يعني أن أكون من المتسابقين في هذه المسابقة. يعني شرف لي، ونشكر القائمين على هذه المسابقة.
Wa hadha awal marra tati fi Tanzania?
نعم، أول مرة أصل في تنزانيا.
Wa nahnu naqulu marhaban marhaban fi Tanzania.
مرحبا بكم أيضا.
أيوة، وناس في كونغو برازافيل الآن ينظرونك عبر Kishki TV فماذا تقول لهم؟ هل يعتمدوا عنك في المركز الأول؟
نعم، يعني أسألهم يعني أن يدعوا الله لي يعني بالفوز والنجاح ولكل المتسابقين أيضا.
Anasema kwamba anawaomba watu wa Kongo wamuombee. Nia yake amekuja hapa ni kushika nambari 1. Na kama tunavyojua mshindi wa kwanza anaondoka na milioni 20. Ukitaka kujua kama hela hii ni nyingi, lala alafu kusudia uyote uone kama utaiota. Huyu ni mshiriki kutoka Kongo, wanaingia washiriki wengine mbalimbali, kila watavoingia tutazidi kukujuza. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ismail Muhammad, lakini sambamba nami cameraman wangu Ramadhani Mchamungu almaarufu Barama Komaji, lakini pamoja na kamati ya mapokezi Abdallah Hamisi Mnuba, lakini sambamba naye Abdallah Muhammad Saidi. Wote tuko hapa muda huu muda wa kula daku, lakini ndio hivyo tushachelewa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Quran ni mtetezi, tuwahi kwa mtetezi.